Kaka, unatoka?
Ndiyo natoka.
Una jambo gani na binti mfalme? Kaja kukuulizia.
Kaja hapa nyumbani?
Ndio.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu, nahitaji msaada kutoka kwako. Na ukinisaidia hilo, nahisi itakuwa ni njia sahihi ya wewe kumpata dada yangu, lakini pia wewe na familia yako pia nitaendelea kuwaheshimisha. Thamani yenu itakuwa kubwa sana hapa kijijini. Namhitaji sana Diana.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama.
Nahisi nikimpata Diana kila kitu kitakuwa vizuri sana kwako.
Kwanza kabisa nishukuru sana mwanamfalme kuhakikisha kwamba nitampata dada yako. Na kuhusu Diana ni jambo dogo sana. Nitakuwa bega kwa bega na wewe. Nitahakikisha unampata. Lakini hapa kijijini kuna kijana mmoja anaitwa Mwakinego. Amevuka mipaka sana. Yaani amefikia muda ambao anawashawishi mpaka wana kijiji kuleta fujo kijijini hapa. Na kama anavunjia heshima ufalme, na ukiangalia babako ni kama babangu tu mzazi. Dani, mimi nilikuwa nakuomba kama hutojali mwanamfalme, ningependa mtu huyu apatiwe adhabu hapa kijijini.
Haina shida.
Nitashukuru sana.
Mama, unajua kuna jambo limenishangaza sana leo. Binti mfalme amekuja hapa na tena isitoshe anamtafuta kaka Luta.
Diana mwanangu, binti mfalme kaja hapa nyumbani?
Amekuja na anamuulizia kaka Luta.
Mwanangu Diana, ulimwambia kakako Luta kwamba mtoto wa mfalme anakusumbua?
Ndiyo mama, nilimwambia. Kwani hivyo ni vitu vya kuficha? Nilimweleza kila kitu.
Mungu wangu. Kwani kakako Luta saizi yuko wapi?
Kaka hayupo, ameenda kwenye kazi zake huko porini.
Binti mfalme Luta au kakako kaamua kulipisha kisasi?
Kamoni.
Dadu,
Nimekuja kukusikiliza rafiki yangu Amina.
rafiki yangu Salome, kwa sasa nahitaji msaada wako. Moyo wangu hauna amani kabisa. Kuna mwanakijiji anaitwa Wande, nadhani unamfahamu. Amekuwa ni mtu wa kutesa sana moyo wangu. Nakosa amani Salome. Na mganga Ndele ni mjomba wako. Naomba kaniombee dawa ili mimi niweze kumpata Keri. Utakaponisaidia mimi kuwa karibu na Keri na kuhakikishia kwenye himaya ya kifalme utaongezewa cheo.
Tatizo ya rafiki yangu kigeugeu. Unakumbuka nilikusaidia mara ya kwanza? Ulichokifanya nini?
Salome rafiki yangu, yalopita si ndwele, tugenge yajayo.
Komoni.
Dadu. Sawa, mimi naisha kuelewa. Mimi acha niwahi kule.
Mage. Kaa. Mage. Hivi ulisema yule kaka anaitwa nani? Luta?
Ndio.
Hivi atakuwa ameoa kweli?
Hapana, kwa kweli. Namjua vizuri tangu nakuwa. Sijawahi muona hata akiwa na binti.
Kwani Mage, unavyohisi huyo kaka anaweza kunifaa eh?
Ah, binti mfalme. Kumbuka ni binti wa kifalme. Afu yule kijana ni wa hovyo tu. Hana hadhi yoyote. Maana yule ni kijana wa familia ya chini sana. Alafu wewe hadhi yako ni ya kifalme.
Kwani?
Binti mfalme, uko tayari kudhalilisha familia yako?
Mage, acha ubaguzi.
Kwa ninavyojua mimi, wewe inabidi uolewe katika familia za kifalme.
Kwa hiyo kama mimi ni binti mfalme lazima nikaolewe na sehemu za ufalme tena. Kama nimempenda kwa hiyo, naomba uende.
Samahani.
Salome. Njoo kae. Kwani Salome, yule kijana anayeitwa Luta yule, wewe unamuona unaje?
Ni kijana mzuri sana.
Kweli? Sawa, basi nenda, nataka tu kujua hivyo.
Sawa binti mfalme, mimi naenda.
Sawa.
Mwanangu Dani, nimekuita na mambo mawili ya kuzungumza na wewe mwanangu kipenzi. Kwanza inabidi utambue kwamba wewe ndio mrithi wangu wa hichi kiti cha kifalme, na nakuhitaji uoe haraka. Huwezi kuwa mrithi wa kiti cha kifalme kulingana na mila na desturi yetu ukawa huna mke. Nakupenda sana mwanangu.
Ni jambo la busara sana baba, na mimi nitafanya hivyo, lakini nilikuwa kwenye hatua hizo. Muda sio mrefu nitakuletea taarifa kamili. Nahisi nitakuwa nimefuata taratibu na mila na desturi ya kijiji chetu.
Swala zuri sana. Napenda uwe mwanaume shababu. Ukikaa pale mimi nimekuachia kiti, najivunia na Dani Zugo. Mimi nikuache uendelee na majukumu yako mwanangu. Acha nikapumzike kwanza babako.
Nashukuru sana baba.
Umefuata nini hapa?
Gumbwa, najua nilikuumiza. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nimekuja hapa kuhitaji msaada wako.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hiyo hata moyo wangu pia uendelee kuganga yajayo. Alikuwa nilikuwa nakupenda sana wewe, na ukakubali kuniacha mimi ukaenda kuolewa na mfalme.
Gumbwa, sio dhamira yangu, ni mila na desturi ya kijiji hiki. Kama unavyoelewa, ilinibidi mimi nimlisi dada yangu, nisingeweza kukataa.
Ni mila na desturi sieti, na mimi pia ni mila na desturi za moyo wangu. Siwezi kumsaidia mtu ambaye aliweza kunitelekeza na moyo wangu.
Usiseme hivyo Gumbwa, una msaada mkubwa sana kwangu. Naomba unisikilize, wewe ndio msaada pekee uliobakia kwangu.
Nisikilize Malkia, mimi nilikuwa najua unakuja hapa ili tuzungumzie kuhusiana na masuala ya mapenzi yetu mimi na wewe, kwamba umeamua kurudi sasa tuishi vizuri mimi na wewe. Unaweza kuja kuniambia habari za kusaidia mimi tena? Mimi siwezi.
Kama unavyojua hali iliyopo hapa kijijini na mizimu ya kijiji hiki imemchagua binti yangu ndo atolewe kafara. Gumbwa, sitaki kumtoa binti yangu, ni mtoto wa kike wa pekee wa dada yangu. Kama likitokea hili, dada yangu atajisikia vibaya sana huko aliko. Sihitaji litokee hili.
Kumbe ni kwa sababu ya binti yako ndio umeona leo kwamba mimi nina umuhimu kwako, si ndio? Ina maana asingekuwa binti yako leo hii mimi ungezidi kuniona kama takataka. Sasa nisikilize, mimi siwezi kukusaidia, na kama unahitaji msaada wangu, na mimi nahitaji urudi kwanza kwangu, ndipo nitaweza kukusaidia.
Gumbwa.
Dada, kama unavyojua mimi na Ruta tuna mahusiano ya muda mrefu sana. Mpaka sasa sielewi atanioa au la. Dada, unanisaidiaje?
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa, ila kitu ambacho naweza kukushauri, jaribu kuwa na subra. Mi naamini wewe na Ruta mtaoana, ila kitu kingine nachoweza kukwambia, itabidi ukaonane na dada yake, kwa sababu Ruta anamsikiliza sana dada yake. Lakini pia na mimi nitaenda kuonana na dada yake, nitazungumza naye. Dada yake Ruta ni rafiki yangu sana, na imani atanielewa.
Sawa dada, nimekuelewa, ila nampenda sana Ruta.
Sawa mdogo wangu, nalielewa hilo, nitazungumza naye na imani atanielewa.
Sawa dada.
Kobelo,
Niambie.
tazama leo nimekuja na nini. Mimi napenda ukiwa unafurahi ujue.
Alafu wewe mbona mimi sikuelewi? Haya madude ambaye juzi tumeniletea wewe mimi. Hasa inapoelekea hizi nguvu za kijiji mimi sasa itapofika wakati mambo atakuwa yamejaa. Utakuwa unakuja kweli kwa wakati wewe. Haya kweli mpenzi wangu unaletea mazawadi. Kidogo nikajua unakuja tena kandama, ama kambuzi, mpenzi wangu nipige visupusupu. Sasa haya madude yanatosha mpenzi wangu, yapo hapo ndani, yapo kibao. Sasa inapoelekea kweli upendo yabadilike basi. Beba kijogo ambaye anaweza hata kuwika. Wewe si upo kwenye himaya pale kwa Malikia.
Kobelo, vipi sasa Malkia akijua?
Malikia anajuaje? Huu akili itakuwa ufuzi. Wewe unaishi jirani, tumia akili kwelika. Utumie akili mradi kama unanijali mpenzi wako. Wewe ambaye unataka mimi nikuoe. Kijiji kizima hii na himaya nzima wajue Kobelo anaoa. Ambaye hivyo.
Na anaoa mpenzi ambaye yupo ndani ya anamlinda malkia. Ambaye hivyo. Kama unapata muda kumtoroka malkia unakuja kwangu. Kipi unachoshindwa kunibia jogo? Nipige supu.
Usiseme hivyo Kobelo. Unajua nakupenda sana. Natamani uje unioe watu wote watambue.
Wewe nimesikia habari zako. Kumbe mmekaa pale kwenye himaya mna kazi ya kutaka natakana wenyewe. Ambe hivyo. Wewe na mlinzi wa chifu mnataka kufanya nini?
Hapana.
Wewe akutongozwe mna mapenzi.
Yeye huwa ndo ananifuata kweli tena.
Kumbe wewe akili zako hamna. Mtu anakutongoza unashindwa kuja kunifuata Kobelo, mpenzi wangu mimi natongozwa. Umeona? Au mnalingia vyeo vyenu pale. Unipendi. Aka unipendi sema mimi niondoke.
Samahani.
Wewe si unataka mimi nikuoe? Kijiji hiki kijue kwamba Kobelo anao, ambe hivyo. Sasa kitu gani ambacho usichokaa utulie? Le!
Komoni.
Dadu.
Unaweza ukainuka.
Chiwelu binti mfalme, moyo wako ulipopenda ndipo hapo hapo, usibadilishe mawazo yako, maana hapo ndipo kuna msaada wa kijiji chetu.
Mnamfahamu huyu kijana?
Hapana binti mfalme.
Igambalila lyaliyu baba, igambalila lyaliyu mama, igambalila lyaliyu mama.
Keri, umeshamaliza kazi yangu?
Mganga Ndele, nimeshafanya kila kitu mpaka sasa, ila nahitaji uniongeze nguvu Mganga Ndele.
Kijana wangu Keri, hilo swala kwa mganga Ndele, basi shughuli imeisha.
Alafu Mganga Ndele, kitu kingine kinikwaza sana sipendi, mwanamfalme wanawake wanapapatikia sana hapa kijijini. Hiyo nguvu nataka hiyo yangu Mganga Ndele.
Keri kijana wangu, mimi ni mganga Ndele, amambo kavala uolo uolo Keri.
Komoni.
Dadu.
Neema, mbona unirejeshei mrejesho wangu? Naomba unisaidie rafiki yangu. Mi Gubu anampenda sana.
Kakaangu hawezi kukupenda wewe, kwa sababu kakaangu anakuchukulia wewe kama dada yake. Anavyonichukulia mimi ndo anavyokuchukulia wewe. Kwa hiyo usije ukawaza hata siku moja Gumbo anaweza kukupenda wewe.
Sawa, lakini najua anaweza akakusikiliza kwa sababu wewe ni mdogo wake. Labda ukimwelekeza anaweza akakuelewa. Juhudi zangu zile zote jamani, anashindwa hata kunifikiria hata kidogo. Naiba mimi chakula nyumbani nampelekea, matunda nampatia nakula, lakini hata kunifikiria hata kidogo.
Hivyo kumletea matunda, chakula, vyote hivyo ni kwa sababu anakuchukulia kama dada yake.
Hivi unakumbuka kipindi kile Malkia ameolewa na mfalme? Kakaangu alikaa miezi miwili hali hafanyi chochote, anyenyuki pale alipolala. Mganga wa kijiji ndo alikuwa anakuja kumtibia. Unafikiri leo hii anaweza kumpenda mwanamke mwingine?
Rafiki yangu, kwani upendi mimi niwe wifi yako?
Napenda sana uwe wifi yangu, lakini nitajaribu kuongea naye.
Haya rafiki yangu, nakutegemea.
Haya basi, msalimie mama.
Komoni.
Dadu.
Chiwelo, binti mfalme, wewe ndio chanzo cha ukame na njaa kali katika kijiji chetu.